Na mtazamaji, tumerejea hapa baada ya haya mapumziko, na awali pia ulikuwa ukitazama Mulika kule Chenene. Meshak Beni alituandalia taarifa hiyo, na changamoto kubwa ilikuwa ni swala zima la maji, na ambayo tumeona hapo wakidai kwamba maji hayo yanatumiwa na wanyama pia wakati mwingine, lakini bila shaka hata wahusika wenyewe ambao wanahusika na swala zima la maji watakuwa wanaona kila ambacho wananchi wa Chenene huko wana kihangaikia. Lakini kwa sasa ni muda wa Kigoda, na tunakukumbusha pia kuwa unaweza kushiriki nasi hapa kwa chochote lolote katika maeneo mbalimbali. Ukiingia kwenye mitandao yetu ya kijamii huko Instagram na Twitter ni Dodoma_TV, lakini Facebook ni Dodoma TV. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako kwa ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Mimi ni Alfred Blahe na mwenzangu ni Mariam Matundu, na sasa tumeungana na wageni hapa studio kwa ajili ya Kigoda. Karibuni sana.
Asante.
Na mtazamaji, kwenye Kigoda chetu leo tupo na Matrida Matavo, huyu ni afisa ardhi mwandamizi kutoka jiji la Dodoma, lakini pia tupo na Letare Show, huyu ni afisa ardhi mteule mkoa wa Dodoma, na tutakwenda kutazama masuala mbalimbali. Moja ya masuala ambayo tunakwenda kuyatazama ni kuhusiana tu na msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi ambao umetolewa na Rais kuanzia mwezi Julai hadi Disemba mwaka huu. Lakini tutaangalia pia na kuwakumbusha wananchi kuhusu ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Na mara kadhaa, Mariam, pia kumekuwa na mkanganyiko, watu wanajiuliza kwamba tofauti kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo ni ipi? Tutakwenda kuifahamu hapa hii leo. Bila shaka wewe unafahamu eh? Au tutafahamishwa hapa vizuri zaidi.
Tutafahamishwa hapa vizuri.
Tuwakaribishe zaidi hapa studio, na kwa kwanza kabisa tukianza na hili la msamaha wa kodi ya pango la ardhi. Kwanza tuangalie maana yake ni nini hasa kwenye hili eneo. Kodi ya pango la ardhi, yani tunakuwa tunamaanisha kitu gani hapa? Ni kodi ipi?
Kuna kodi, afu kuna pango, afu kuna ardhi.
Kuna pango, kuna ardhi, yes, kuna hayo mambo. Tupate ufafanuzi.
Asante. Kama ulivyonitambulisha awali, naitwa Letare Show, mimi ni afisa ardhi mteule wa mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma una halmashauri 8 ambazo zote tunazisimamia kwenye ishu ya utawala wa ardhi. Nikirejea kwenye swali lako kuhusu msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi, tunafahamu kikatiba na kwa sheria zetu za ardhi, ardhi ni mali ya umma. Ardhi hii imekasimiwa kwa Mheshimiwa Rais kama mdhamini. Kwa hiyo sisi Watanzania tunapanga kuitumia. Sasa unaposema kodi ya pango, maanake ni ile ardhi ambayo tumeipanga kwa mdhamini wetu ambaye ni Mheshimiwa Rais, tuitumie kwa kipindi ambacho ametupangisha. Kisheria kuna umilikishwaji wa ardhi kwa vipindi mbalimbali. Kuna kipindi kidogo sana cha miaka 33 unaweza ukamilikishwa ardhi, alafu unaweza ukamilikishwa ardhi kwa kipindi cha miaka 66, kikiwa kipindi kirefu sana ni miaka 99. Kwa hiyo tunapanga hiyo ardhi kwa vipindi hivyo kwa mujibu wa sheria zetu. Sasa ndio muktadha mzima wa kusema ni kodi ya pango.
Na hii inakuwa kwa mfano ukipata umiliki wa miaka 33 ikiisha unaongeza.
Ya utaratibu wa sheria unasema miaka ile uliyopangishwa ile ardhi ikiisha, unafanya kuongeza miaka. Kwa Kiingereza wanaita renewal. Yaani una renew kipindi kile cha miaka, na kwa mujibu wa sheria pia kama rais, kwa sababu ndio mdhamini mkuu, ataona una umuhimu wa kuongezewa miaka mingine ya ardhi, atakuongeza, na endapo akiona huna umuhimu wa kuongezewa miaka mingine, basi ardhi ile inarudi serikalini, anapewa mtu mwingine.
Alo.
Yeah. Na zipo sababu unaweza kumilikishwa ardhi kwa miaka 33 ukaambiwa ardhi hii umepewa kwa matumizi ya kujenga nyumba ya kuishi. Sasa umekaa na kiwanja miaka 33 hujajenga nyumba ya kuishi. Ukija kuomba kuongeza umri wa ile milki, unakuwa unakosa sifa sasa.
Inachukuliwa.
Kwa sababu tulikupa masharti ya namna ya kutumia ile ardhi tuliyokupatia, umeshindwa kuyatekeleza. Kwa hiyo utakuwa umekosa sifa ya kuendelea. Ndio sababu moja.
Na hapo maana yake hapo anaweza kumilikishwa mtu mwingine.
Ndio.
Ndio.
Oh.
Kama anakidhi vigezo vya kisheria anamilikishwa Mtanzania mwingine.
Kwa hiyo ukienda Mariamu, ukienda kununua kiwanja uhakikishe unatekeleza kile ambacho utakuwa
Uhakikishe. Na nini kinasababisha kwamba huyu anamilikishwa kwa miaka hiyo 33, mwingine 60, mwingine hiyo 99?
Ni utaratibu tu wa sheria kwamba kwa mfano taasisi zote za umma huwezi kuzimilikisha kwa miaka 33 kwa sababu ni taasisi ambazo zipo tu zenyewe unazimilikisha miaka 99. Kuna muomba ardhi ambayo unaona kabisa huyu kwa kitu anachotaka kukifanya na matumizi ya ile ardhi, ukimwekea miaka mingi sana ya kummilikisha, inawezekana akamaliza jukumu lake kwenye ile ardhi kwa kipindi ambacho ni kabla ya muda wake ule uliomwekea. Umemwekea miaka 99, lakini yeye aliomba kuitumia ardhi baada ya miaka 33 atakuwa na kazi nayo tena. Kwa hiyo tunaweka hivyo vipindi, though hatuulizi kwamba wewe utamaliza lini matumizi na ardhi, lakini tunaangalia tu huyu tukimpa miaka 33 labda atakuwa amemaliza matumizi na ardhi. Kwa hiyo inarudi serikalini, utaratibu wa kuombwa tena upya na kumilikishwa kwa mtu mwingine unafanyika. Kwa hiyo ni vipindi, ni utaratibu uliowekwa na sheria ili pia kumkumbusha mwananchi kwamba ile ardhi amepanga, sio mali yake.
I say. Haya, tulikuwa tunataka kufahamu tu hapo kidogo, naamini kabisa pia hata mtazamaji itakuwa imemsaidia.
Amepata ufafanuzi, yes.
Na turejee sasa katika swala letu ambalo tunalizungumza hapa, msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambao umeanza Januari na Julai na itafika kikomo Disemba mwaka huu.
Julai. Yeah.
Ni kipindi cha miezi kama 6 hapo katikati. Na Julai mpaka sasa mwezi wa 10 tuna miezi kadhaa hapo kama mitatu kuelekea 4.
Yaani mpaka Disemba hapa tuna miezi miwili na kirobo kidogo, siku kadhaa.
Ehe. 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 Huu msamaha ulilenga watu gani zaidi? Kwanza tufahamu hapo.
Kama nilivyosema awali, ardhi tunayoitumia sisi tumeipanga, na tukipanga mahali lazima tulipe pango, ndio inaitwa kodi ya pango la ardhi. Kodi ya pango la ardhi inalipwa na mtu yeyote aliyemilikishwa ardhi, iwe ni shamba, iwe ni viwanja. Kodi hii inalipwa kila mwezi wa 7. Yaani mwaka wa serikali unapoanza, mwaka wa serikali unaanza Julai 1. Kwa hiyo Julai 1 ikifika, mmiliki yote wa ardhi anatakiwa afike kwenye ofisi zetu za ardhi kupata makadirio ya kodi yake na ili aweze kuilipa. Sasa kumekuwa na baadhi ya wananchi labda kwa kusahau, kwa kupitiwa, na wengine pia kukaidi kwamba kipindi kile cha kulipa kodi ya ardhi hawafiki katika ofisi zetu kufanya makadirio kwa ajili ya kwenda kulipa. Sasa na Mheshimiwa Rais ameona kwamba kuna mlundikano wa madeni mengi sana ya kodi ya pango la ardhi, na kwa utashi wake na kwa kuwa ni rais wa Tanzania wote, akaamua aweke kipindi maalum kwa watu ambao wanadaiwa malimbikizo makubwa ya kodi ya ardhi. Sasa msamaha huu umetoka kwa vigezo kwa sababu kodi ya ardhi inalipwa kila mwaka. Rais akasema sasa kwa mwananchi yote anayemiliki ardhi na ana deni linaloanzia miaka 5 na kuendelea, amempa kipindi cha msamaha wa riba. Kwa sababu ili tuelewe vizuri, kuna kodi na kuna riba.
Yeah.
Kodi inalipwa mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 kila mwaka. Lakini usipoilipa kodi hiyo kwa kipindi hicho, inapoanza Januari kuna kitu kinaitwa riba, unaanza kutozwa, ni kama adhabu sasa.
Kama adhabu.
Yes.
Ambayo inakuwa asilimia ngapi?
Kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba ambapo ndipo adhabu inaanza, unatozwa asilimia 0.5 ya kile kiasi ulichopaswa kulipa. Kama ulipaswa kulipa 10,000 kwa mwaka, hujalipa, utatozwa asilimia 0.5 ya 10,000.
Kwa kama mtu ana
Na hiyo asilimia 0.5 inatozwa kila mwezi sasa.
Aha.
Kwa hiyo Januari utatozwa 0.5 asilimia, Februari mpaka Disemba. Ikifika Disemba pia huja comply na sheria, maana ya kuja kulipa. Januari ikianza tena, kwa maana ni mwaka wa fedha umeisha sasa wa pili, badala ya kuwa asilimia 0.5 inakuwa asilimia 1, nayo
Wa pili.
Na hiyo kila mwezi
inatozwa kila mwezi.
Na kila mwezi.
Kwa hiyo kuna wakati ukija kufanya makadirio ya kodi unaweza kukuta riba ni kubwa kuliko
Kuliko
unachodaiwa.
hata deni la msingi. Inategemea ni miaka mingapi hujailipa ile kodi. Sasa ile riba ile ndio rais amesema kwa mtu anayedaiwa au taasisi inayodaiwa miaka 5 na kuendelea, tunampa fursa ya kumfutia ile riba. Na ili tumpe fursa ya kufuta ile riba, anatakiwa tulipe ile deni la msingi. Ukija kufanya makadirio, mfumo ulivyo ule wa makadirio ya kodi, una sehemu inaonyesha hii ni kodi halali ya kila mwaka, na kuna upande unaonyesha hizi ni riba zako za ulizozilimbikiza sasa. Kwa hiyo sisi tunakupa kile kiasi cha kodi yako halisi ambacho ungekilipa endapo ungekuwa hujavunja utaratibu wa malipo. Kwa hiyo tukikupa kile kiasi tunakuambia kakilipe hiki, kuna fomu maalum ambayo imetolewa utaijaza, tunaichakata na tunaituma kwa Mheshimiwa Waziri ambaye ndo ametangaza msamaha huu kwa niaba ya Rais, yeye atafanyia mchakato wa kufuta ile riba. Kwa hiyo kigezo kikubwa cha msamaha ni kama unadaiwa miaka 5 na kuendelea, na utaijaza hiyo fomu maalum ya msamaha wa riba na utafutiwa huo msamaha baada ya kulipa lile deni la msingi.
Na hilo deni unatakiwa kulilipa lote kwa mara moja.
Hapana. Hilo deni pia liko kwenye kipindi hicho hicho cha miezi 6. Kuanzia Julai inawezekana deni lako la msingi ni milioni 1, riba 500,000. Kwa hiyo tunakuambia ukilipa milioni yetu 1 mpaka Disemba, ndio sasa hii 500,000 itawekewa utaratibu wa kuifuta.
Hii 500,000.
Kwa hiyo kwenye milioni 1 unaweza ukaleta 100,000 moja, 200,000 mbili, lakini mwisho wake ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu.
Tuzungumze na dada pia hapa. Tufahamu sasa picha ikoje kwa jiji hili la Dodoma, kwa sababu wewe unatoka katika eneo hilo.
Picha kwa kweli wananchi wameitikia, mwitikio ni mkubwa sana. Wamechangamkia hii fursa ya Mheshimiwa Rais ambapo tumewapa elimu, tumewatangazia, tumezunguka katika kata karibu zote kuambia huu mfumo wa Rais wa msamaha, na wananchi kwa kweli wameitika na wanakuja ofisini, tunawapa ile dinari lao la msingi wanaenda kulipa, tunawapunguzia ile riba yao. Kwa hiyo mwitikio kwa kweli kwa ajili ya Dodoma ni mkubwa na watu wanaendelea kuchangamkia hii fursa ya Mheshimiwa Rais.
Ni kwa wananchi wote au ni taasisi?
Ni wananchi wote, iwe taasisi iwe nini, hajabagua Mheshimiwa Rais. Amesema kwa wote tu wanaokidhi vigezo miaka 5 kwenda mbele, wananchi wote wanaruhusiwa kuomba msamaha huo.
Na kulikuwa kuna hii shida ya watu kuwa na malimbikizo ya hayo madeni kutokana na masharti ama vigezo vya msamaha kwamba mtu anadaiwa miaka 5 na kuendelea. Watu walikuwa wako hao wengi kwa jiji la Dodoma.
Ni wengi sana, ni wengi sana ambao wana malimbikizo haya miaka 5 kwenda mbele, ni wengi sana na wanakuja na tunawafanyia hiyo msamaha.
Najiuliza hapa mwenyewe na labda pia na nyinyi mnisaidie kwa sababu yani nawaza kichwani kwangu kwamba hii kodi ni kubwa kiasi gani mpaka mtu anakaa miaka 5 hajalipa, au kuna shida gani hapo ambayo inamfanya huyu mtu asiweze kulipa?
Ambayo inafanya mtu analimbikiza miaka 5, 6 au zaidi kulipa.
Ni maswali ambayo najiuliza mimi, au mfumo wa ulipaji unamfanya mtu asikie uvivu kwenda kulipa. Kwa nini hii inatokea?
Unajua kodi yetu ya ardhi mwananchi analipa kutokana na ukubwa, matumizi na eneo lilipo. Kwa hiyo kama unamiliki labda kiwanja cha residential, hutalipa sawa na yule mtu anayemiliki kiwanja cha biashara. Hutalipa sawa na yule mtu anamiliki kiwanda. Hutalipa sawa na yule mtu anamiliki taasisi. Wote wana tofauti. Kama unakaa nje Dengwa au mlimani au madukani, hutalipa sawa na mtu anayekaa Nzuguni. Wengine mnaweza kuwa square mita 700 na square mita 700, matumizi ni sawa, kila kitu, lakini location tu tayari itatofautisha, kodi itakuwa tofauti.
Upande gani ambako wanalipa labda kiasi kingi zaidi? Wao wanakaa pembezoni kama hivyo, labda Njedengwa na huyu. Tukimchukua kwa mfano mtu mwenye anayekiri, yeah, anakaa Nzuguni.
Mtu anakaa area C hapo, afu kuna mwingine anakaa Nzuguni kule,
Area C analipa zaidi kuliko Nzuguni.
Kwa nini? Kwa sababu ye.
kwa sababu yuko mjini.
Yes, kwa sababu ni potential area, ni ya mjini, hata land value yake ni tofauti na ya Nzuguni.
Lakini mimi natamani atusaidie pia hapa kututofautishia kati ya kodi ya ardhi na pango. Kuna mtu mwingine akisikia anasema labda ndo ile kodi ya pango au kodi ya ardhi. Yaani analipa ardhi na ni nani anatakiwa kulipa pale, mwenye eneo au mwenye nyumba? Yaani tofauti yake hapo.
Asante. Tofauti ya kodi ya ardhi na kodi ya pango. Kodi ya ardhi mwananchi analipa tu pale ambapo tumeweza kummilikisha. Kodi ya pango mwananchi analipa pale ambapo ameshaendeleza.
Kwa hiyo ukiwa na kiwanja tupu tu, yani kama hujaendeleza huwezi kulipa kodi ya pango.
Mm.
Utalipa tu kodi ya ardhi. Na by the way, sisi watu wa Wizara ya Ardhi tunahusika na kodi hii ya ardhi.
Mm.
Kodi ya pango inahusika TRA.
Mm.
Sisi hatuhusiki na hiyo.
Okay.
Yeah.
Lakini maana yake ukijenga utalazimika kulipa mara mbili, kwamba utalipa kodi ya ardhi, utalipa na kodi ya pango.
Ni sahihi kabisa. Sahihi kabisa, utalazimika kulipa mara mbili kodi ya pango na kodi ya ardhi. Kwa mfano kama umepanga nyumba, mwenye nyumba yako atalipa kodi ya ardhi na kodi ya pango.
Mm. Hapa kwenye kodi ya pango wanalipa kwa mchanganuo gani? Kwamba ni lile jengo zima au kila chumba? Labda kwa mfano kuna zile kaya mtu amepangisha, wapo watatu wanne kwenye jengo moja, lakini kila mmoja na chumba chake na zile zinahesabika kama kaya.
Ingawa hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu haiko kwenye mamlaka yetu, lakini wanalipa pango zima.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Naomba nisaidie kidogo, nichangie kidogo.
Mm.
Sio kodi ya pango, ni kodi ya jengo, alafu kuna kodi ya pango la ardhi.
Mm.
Kodi ya pango la ardhi ni hii inayotozwa na Wizara ya Ardhi, alafu kuna kodi ya jengo.
Mm. Mm.
Kodi ya pango la ardhi wanaita land rent kwa Kiingereza. Kodi ya jengo inaitwa property tax. Kodi ya jengo inatozwa na TRA pale endapo kwenye kile kiwanja ambacho umemilikishwa na Wizara ya Ardhi tayari umeshakiendeleza kwa masharti ambayo ulipewa na Wizara ya Ardhi.
Mm.
Umejenga, labda ulipewa kiwanja ukaambiwa jenga nyumba ya kuishi. Ukishajenga jengo na ukaanza kulitumia, kwa maana ukaanza kuishi mle ndani, TRA watakutoza kodi ya jengo.
Mm.
Na kodi hii sasa hivi japo iko kwenye mamlaka ya TRA, imeingizwa kwenye huduma za umeme. Kwa hiyo kila mwezi unaponunua luku kwa mwezi mara moja unatozwa shilingi 1000. Kodi hiyo pia haitozwi tu kwa sio flat rate. Majengo ya kawaida yana kiwango chake, magorofa yana kiwango chake, lakini wanaweza kutoa ufafanuzi vizuri ni TRA. Sisi tunajikita zaidi kwenye kodi ya pango la ardhi ambayo sasa sisi tunaitoza.
Mm.
Kigezo cha kwanza tunaangalia ukubwa wa kiwanja chako, matumizi ya hicho kiwanja na mahali kilipo. Hivyo vigezo vitatu ndio vinakufanya wewe uambiwe kodi yako kwa mwaka ni shilingi ngapi. Ukiwa na kiwanja cha makazi chenye square mita 500 hapa katikati ya mji, alafu mimi nina kiwanja cha makazi chenye square mita 500 kiko nje ya mji, hatutalipa kodi sawa sawa.
Kwa mfano, yani kama una hizo kumbukumbu, kwa mfano wa huyu katikati ya mji analipa shilingi ngapi, ili yale maswali yangu ninayojiuliza sasa ndo nianze kupata majibu.
Mm.
Viwanja vingi kwa hili jiji la Dodoma ambako viko nje ya mji vya makazi wanalipa shilingi 32, sio elfu, shilingi 32 kwa mita moja ya mraba ambavyo viko nje ya mji. Kadri unapozidi kuingia katikati ya mji unakuta kuna sehemu unalipa shilingi 45 kwa mita moja ya mraba, kuna sehemu unalipa 54 kwa mita moja ya mraba, kuna sehemu unaenda mpaka 154 kwa mita moja ya mraba. Kadri unavyozidi kuja katikati ya mji. Lakini kwa nje ya mji kiwango kidogo sana kinachotozwa kwa jiji la Dodoma ni shilingi 32 kwa mita moja ya mraba. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu haraka. Kodi ya ardhi ni ndogo sana. Shilingi 32 kwa kiwanja cha square mita 500 inaweza isizidi 10,000. Yeah.
Sasa ndo narudi pale, kwa nini watu wanaacha hayo malimbikizo mpaka inafika miaka 5 kama kodi yenyewe sio kubwa kiasi hicho? Inasababishwa na nini hiyo?
Sababu kubwa tumejaribu kufanya utafiti. Kwanza wananchi wengi wanashindwa kutofautisha hiki tulichotoka kukizungumza, kodi ya jengo na kodi ya pango la ardhi. Kwa mfano tumejaribu kufanya utafiti hapa Dodoma kwa kuwafuata kwenye makazi yao wananchi. Tukiwafuata wanatoka na fomu ya TRA kwamba mimi nalipa kila mwaka. Naambia hapana, sio hiyo kodi tuliokusudia kuifuata. Anasema mbona hatufahamu? Lakini na sisi tunajiuliza, ina maana wananchi hawajapata elimu kiasi hicho au ni kitu gani? Lakini tukiangalia labda tuseme wananchi wengi wasikilizi vyombo vya habari sasa hivi, au wengi wafuatilia, akishamilikishwa ile hati wala haendi kuisoma, kwa sababu kila kitu kimeelezwa kwenye hati miliki.
Mm.
Kila kitu kimeelezwa pale. Ukishakabidhiwa tu unafurahi, unaenda kuifungia sandukuni. Lakini wananchi wangekuwa na hamu ya kuisoma kilichoandikwa mle. Kule kwenye hati miliki kumeandikwa kodi yako ni kiasi gani kwa kila mwaka na unatakiwa uilipe lini. Kumeandikwa masharti ya kuendeleza hicho kiwanja.
Kwa hiyo wananchi wengi hawaisomi ile nyaraka, na vile vile pia wananchi wengi hawasikilizi vyombo vya habari, kwa sababu wizara yetu inajitahidi sana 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 kuitangaza hii kodi ya ardhi na kuwakumbusha wananchi kila mwaka. Waziri kila anapofanya mahojiano na chombo chochote cha habari lazima azungumzie kodi ya pango la ardhi.
Labda kuna maswali ambayo inawezekana watu wanajiuliza na hawajui. Wakati fulani mtu anaweza kaa anawaza, nalipa hii kodi ya pango la ardhi ina faida gani? Au mimi yaani nikilipa nakuwa ninapata faida gani? Ukianza mimi mwenyewe binafsi, lakini hiyo kodi ya pango la ardhi pia na yenyewe ina faida gani kwa ujumla?
Kama kiwanja nilinunua, nikajenga nyumba kwa gharama zangu mwenyewe, nikalipia utaratibu wa kupata hati.
Kiwanja nilinunua, yes. Yaani labda watu hawajui faida hizo
Sasa kwa nini tena nakuwa natozwa kodi kila mwaka?
inaenda wapi? Yaani labda maswali hayo yanaweza kuwa yanasababisha watu wasilipe.
Kodi ya pango la ardhi ni kodi sawa sawa na kodi zingine. Kwanza haina usawa sana na kodi nyingine, kwa sababu zile kodi nyingine unazilipa kwa service unayopata. Hii ni huduma. Tumesema ardhi yote ya Tanzania ni mali ya umma na imekasimiwa kwa rais. Sasa rais anatukopesha sisi ile ardhi tuitumie kwa kipindi fulani. Sasa anapotupa ile ardhi, kuna vitu vingi kwenye ardhi. Ili niweze kuendeleza kiwanja changu lazima nipate barabara inayofika kwenye hicho kiwanja. Ili niweze kuendeleza kiwanja changu lazima maji yawe yamefika pale. Ili niweze kuendeleza kiwanja changu umeme lazima ufike pale. Sasa kodi zote zinazokusanywa na serikali ya Tanzania zinaenda kuwahudumia wananchi kwa huduma mbalimbali. Hii inayotozwa kwenye ardhi inahusika vile vile kufanya kile kiwanja chako kifikike, kwa maana ya kuweka miundombinu ya barabara mle. Inafanya kiwanja chako kiweze kuwa na thamani zaidi, inapeleka umeme, inapeleka maji. Kwa hiyo kodi hii ni mjumuisho wa kodi zingine zote ambazo zinatozwa ndani ya nchi na serikali kwa muktadha ule ule wa kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo faida ya kuilipa hii kodi ni kukifurahia kiwanja chako. Ili kiwanja chako ukifurahia lazima kiwe na huduma zote za muhimu. Kwa hiyo
Na kwa kuongezea hapo, labda mwananchi anapolipa kodi, kuna unajua ukiwa na kiwanja ambacho umekilipia kodi tunakiita ni kiwanja hai. Kuna huduma mbalimbali ambazo mwananchi anahitaji kwenye kiwanja. Anaweza akahitaji mkopo, anahitaji kumwekea mtu dhamana, lakini ukifika pale polisi, kabla kiwanja hakina kodi, hujalipa kodi mpaka current, huwezi kupata ile huduma. Ukienda kuchukua mkopo benki, kama hujalipa kodi mpaka current, huwezi kupata huduma. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo mwananchi akilipa kodi mpaka to date anakuwa na faida tofauti tofauti kama hizo.
Nilikuwa najaribu kuangalia, ulisema kwamba kodi inatozwa kwa shilingi 35 labda kwa wale ambao wako nje ya mji kidogo kwa mita moja ya mraba. Nikazidisha kwa mara 700, labda chukulia mfano mtu ana kiwanja chenye mita za mraba hizo 700 imekuja 24,500. Iko sahihi?
sahihi kabisa.
Kwa ndo hivyo kwa
Ndio.
Yes.
manake, na hii ndo anatakiwa ilipe kila mwezi kwa mwaka
No.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka mara moja.
24,000. Okay. Mariam, umepata picha ya swali ulilokuwa unauliza kuhusu fedha kiasi gani?
Nimepata picha na nataka kufahamu pia mfumo wa huu ulipaji. Mtu yuko nyumbani kwake anaweza akalipa tu kwa kutumia labda simu yake, au ni lazima afike ofisini aje ajaze fomu na kadhalika ndo aweze kulipa?
Njia za kulipa ziko nyingi na tunashukuru teknolojia imezidi kuwa kubwa zaidi. Mwananchi mwenye umiliki wa kiwanja akiwa nyumbani kwake anaweza akajifanyia makadirio mwenyewe na akalipa. Kuna njia mbili, anaweza akaingia kwenye website ya Wizara ya Ardhi au anaweza akabonyeza simu yake tu, sio lazima iwe simu janja, hata kisimu cha kawaida kabisa. Anabonyeza nyota 152 nyota 00 reli. Atafuata maelekezo pale mpaka atafika hatua ya kujikadiria kodi, na baadaye atatumiwa message ya kwamba Bwana Show, mmiliki wa kiwanja namba 10 Kitalu A Nzuguni, unadaiwa kodi ya pango la ardhi kiasi fulani, kodi hii mara ya mwisho uliilipa tarehe fulani, na utatumiwa na control number pale kwamba sasa tumia control number hii uweze kulipa kiasi hiki. Sasa ile message ikikujia kama ina taarifa tofauti na ulizonazo wewe, ndio sasa itakubidi ufike kwenye ofisi zetu, kwa sababu message inakwambia kabisa mara ya mwisho ulilipa kodi lini. Sasa unahisi wewe maybe ulilipa mara ya mwisho jana, Yenyewe ikakwambia ulilipa mara ya mwisho juzi. Sasa hapo itakubidi ufike ofisini sasa kupata ufafanuzi zaidi. Labda ni mtandao tu umetuma message vibaya au kuna shida nyingine kwenye milki ya kiwanja chako. Lakini vile vile unaweza kufika kwenye ofisi zetu. Kwa mfano tunazungumzia Dodoma yenye halmashauri 8. Kila halmashauri iliyoko ndani ya mkoa wa Dodoma, ukifika kwenye halmashauri yoyote ile, idara ya ardhi, utafanyiwa makadirio, utapewa control number, utaenda kulipa.
Na hii inawahusu mpaka wananchi wanaoishi vijijini.
Hapana, sisi tunazungumza wananchi wanaoishi mijini. Sheria zetu za ardhi kuu ziko mbili. Kuna sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria namba 5 ya mwaka 99. Kodi hii ya ardhi imejikita zaidi tunayoiongelea hapa kwenye sheria namba 4 ya mwaka 99 ambayo yenyewe inazungumzia ardhi ya mijini. Ardhi za vijijini, vijiji vimepewa mamlaka fulani na hiyo sheria namba 5, wenyewe wana utaratibu wao vile vile. Sisi tunazungumzia zile ardhi ambazo ni za mjini, na tuna umiliki wa aina mbili. Kuna umiliki wa hati ya kimila na kuna umiliki wa hati ya kawaida tunayoifahamu. Sasa ile hati ya kimila ndio inadili zaidi na vijiji, zenyewe zinatolewa vijijini, wenyewe wana utaratibu. Hii hati ya kawaida sasa ukishamilikishwa ndio hii tunaiongelea kwamba unatakiwa ulipe kodi ya riba.
Na baada ya kipindi hiki cha msamaha ambayo ni mwezi wa 12 nafika mwisho, baada ya kuisha sasa hapo, kwa watu ambao walikuwa na vigezo vya kupata msamaha na hawajaja kulipa, nini ambacho kitaendelea?
Sasa hilo liko nje ya uwezo wetu. Mheshimiwa Rais kwa kupitia Waziri wa Ardhi ametoa msamaha na akawahimiza wananchi wachangamkie hiyo fursa kwa kipindi cha mwezi wa Julai mpaka Disemba. Yeyote anayekidhi hivyo vigezo afike aweze kufanyiwa makadirio ya deni la msingi, alipe, asamehewe riba. Sasa kama hatakuwa amefika mpaka kipindi hicho, sisi kwa maana ya watendaji tutaendelea kumtoza kodi yote aliyokuwa anadaiwa pamoja na riba. Kama kutatokea mapendekezo mengine tutayasubiri kwa utekelezaji.
Sawa, tuna dakika 5 tu hapa zimesalia kuhitimisha. Muda wetu umetutupa mkono kweli kweli, na tutoe nafasi ya mwisho ya kuzungumza pia na watazamaji wenye madeni, wenye hizo sifa za kupata msamaha na mpaka sasa hivi bado hawajaja. Tuanze na dada.
Kwa kusema yani kuna wananchi ambao tunataka tuwashauri ambao wana ankara za umilikishaji ambazo pia zinahusu kodi, tulikuwa tunawashauri wafike jiji la Dodoma kwa ajili ya kumilikishwa viwanja vyao. Na sasa hivi tuna mfumo ambao uko very fast wa kielektroniki unaitwa ILMIS, unamsaidia mwananchi anapokamilisha malipo yake ndani ya muda wa siku 7 anaweza kupata hati yake ndani ya siku 7. Ni mfumo ambao uko very friendly, umepunguza urasimu mwingi wa mwananchi kuonana na mtumishi wa serikali. Mwananchi anapata huduma zote kwenye simu yake ya mkononi. Kama amewasilisha vitu vyote na malipo yote yamekamilika, atapata hati ndani ya siku 7. Kwa hiyo tunaambia wananchi pia walipe kodi ya ardhi ili kuepuka hii riba, na pia wachangamkie fursa Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwa kipindi hichi kifupi, sababu imebaki tu miezi 2, ili waepuke hizo riba kubwa ambazo walizonazo. Kwa hiyo tunakaribisha sana wananchi ofisini kwetu, na pia namba zetu za simu ziko kwenye vipeperushi ambazo vipo tunavyo hapa tunavyoachia pia ya 0754555625 kwa jiji la Dodoma.
Unaweza kuzitaja?
Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 wachangamshie fursa. Asante.
Karibu.
Mimi nizungumze kwa halmashauri zote za mkoa wa Dodoma. Kule halmashauri kwa kuwa ni mamlaka za upangaji zimepima viwanja vingi sana na wananchi wamepewa ankara kwa ajili ya kuzilipia wapewe hati miliki, lakini mwitikio umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo niwahimize wananchi wote ambao wameshasambaziwa ankara za kulipiwa viwanja vyao ili waweze kupata hati miliki wafike kwenye idara za ardhi za kila halmashauri, tukianzia na jiji la Dodoma, Chamwino, Mpwapwa, Kongwa, Bahi, Kondoa mji na Kondoa wilaya, Chemba. Kote kule tunatoa huduma za ardhi kwa maana ya kumilikisha na kutoza hizo kodi. Kwa hiyo wananchi wote ambao wana ankara za malipo ya ulipiwaji wa viwanja wafike kwenye idara za ardhi za halmashauri nilizozitaja. Kuhusiana na msamaha wa riba, kweli Mheshimiwa Rais ameutoa kiupekee kabisa na kwa kipindi cha miezi 6. Miezi 6 ni mingi sana. Kwa hiyo mwananchi yote ambaye anahisi yeye deni lake ni kubwa linalozidi miaka 5, kuanzia miaka 5 na kuendelea, afike kwenye ofisi zote za idara za ardhi za mkoa wa Dodoma au afike kwenye ofisi za ardhi za mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kupatiwa msamaha huo.
Tuwahimize wananchi wachangamkie fursa hii. Hatutarajii kama itaongezwa, lakini kipindi hiki kilichobaki cha miezi miwili bado ni muda mrefu. Wafike kwenye ofisi zetu, huduma inatolewa kwa uharaka na kwa wepesi zaidi.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.